Luka sura ile ya pili mstari wa 49. Luka sura ya pili mstari wa 49. Biblia inasema hivi, natumai umefika. Tumefika sote pale. Luka sura ya pili, Luka mtakatifu sura ya pili mstari wa 49. Neno la Mungu linasema, mmefika? Hebu someni. Ndiyo. Tukisoma kwa nguvu zaidi itapendeza huo mstari. Tena kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Kwani kunitafuta? Darasa langu leo, ikiwa ni Jumapili ya mwisho wa mwaka, lina kichwa cha somo umuhimu wa kwenda kanisani. Umuhimu wa kwenda kanisani. Ili darasa litakusaidia kuelewa umuhimu wa kuja kanisani kwa uaminifu kama Mkristo, na litakupa nafasi ya kufanya maamuzi kwenye moyo wako. Ikitokea Mungu amekuridhia ukaingia 2025, utafanya jambo hilo ukijua ni jambo la muhimu kwa maisha yako. Somo linaitwaje tena? Yesu Kristo yeye anatumia neno hamkujua imenipasa kuwako nyumbani mwa baba yangu. Kwa Kiswahili kizuri, hamkuwa mnajua ni lazima mtu kama mimi kuwa nyumbani mwa baba yangu. Kwa Mkristo ni lazima kwenda kanisani. Wengi wanafikiria kwenda kanisani ni hiari, atakuja anavyojisikia, yani atakuwa anaona nitaenda nikitaka, nisipotaka nitakuwa siendi. Ni kwa sababu ya kutokuelewa maneno ya Mungu.
Ishara mojawapo itakayoonekana kwa mtu aliyeokoka ama aliyezaliwa mara ya pili na kufanyika mtoto wa Mungu ni shauku ya kuzijua njia za Mungu. Nitarudia sentensi hii. Ishara mojawapo kubwa itakayoonekana kwa mtu aliyeokoka au aliyezaliwa mara ya pili na kufanyika mtoto wa Mungu ni shauku ya kuzijua njia za Mungu, kufurahi kumkaribia Mungu na kumtafuta Mungu kila siku. Ni shauku ya kuzijua njia za Mungu, kufurahi kumkaribia Mungu na kumtafuta Mungu kila siku. Shauku ya kuzijua njia za Mungu, kufurahi kumkaribia Mungu na kumtafuta Mungu kila siku. Isaya 58 mstari wa 2. Biblia inasema maneno haya, Isaya, uone ukiwa Mkristo unavyowajibika. 58 mstari wa 2. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa lilotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri ya haki, ufurahi kumkaribia nani? Mungu. Maneno niliyokuambia ya mwanzo nimeyatoa hapo. Mtoto wa Mungu atapenda kujisomea Biblia na kufanya maombi kila mara anapopata nafasi. Mtoto wa Mungu atapenda kujisomea Biblia na kufanya maombi kila mara anapopata nafasi nyumbani mwake. Tarudia tena sentensi hiyo. Mtoto wa Mungu, kama kweli wewe umeokolewa, ni mtoto wa Mungu, Utapenda kujisomea Biblia ambalo ni neno la Mungu na kufanya maombi kila mara unapopata nafasi nyumbani mwako. Maisha yetu ya kiroho nyumbani ni lazima yaambatane na kujisomea Biblia na kuyatafakari yaliyomo. Maisha yetu ya kiroho nyumbani ni lazima yaambatane na kujisomea Biblia na kuyatafakari yaliyomo, pamoja na kufanya maombi mara kwa mara. Hata hivyo, haitoshi tu kujisomea Biblia na kufanya maombi nyumbani na kudhani kwamba hakuna umuhimu wowote wa kwenda kanisani. Tarudia maneno hayo. Hata hivyo, haitoshi tu kujisomea Biblia na kufanya maombi nyumbani na kudhani kwamba hakuna umuhimu wowote wa kwenda kanisani. Kwenda kanisani ni agizo la Mungu kwa kila mtu aliyeokoka. Kwenda kanisani ni agizo la Mungu kwa kila mtu aliyeokoka. Ameagizwa kwenda kanisani. Tuseme wote, kwenda kanisani ni agizo la Mungu kwa kila mtu aliyeokoka. Ndiyo. Mtu asiyependa kwenda kanisani ni mtu hatari. Ni Mkristo ila hapendi kwenda kanisani, ni mtu hatari. Mtu mmoja alimuuliza mhubiri mkubwa wa kimataifa Pastor Chris Oyakhilome, akamuuliza, mchungaji, kwani tabia mbaya kwa wanadamu huwa inaanza lini? Jibu la mchungaji huyu wa kimataifa lilikuwa rahisi sana. Wakati wote tabia mbaya huwa inaanza pale watu wanaacha kwenda kanisani. Tabia mbaya inaanza lini? Naam, watu wanapoacha kwenda kanisani huwa wameanza tabia mbaya. Na ndiyo maana Mungu anamtaka kila mtoto wake aliyeokolewa kwenda kanisani ni lazima. Kama ilikuwa lazima kwenda kanisani kwa Yesu, itakuwa lazima mara mbili kwa wewe unayemfuata Yesu. Ni lazima tukutane pamoja na wenzetu katika kusanyiko Mahali alipopachagua Mungu. Ni lazima tukutane pamoja na wenzetu katika kusanyiko mahali alipopachagua Mungu. Tarudia tena. Ni lazima tukutane pamoja na wenzetu katika kusanyiko mahali alipopachagua Mungu. Kwa hiyo ni amri ya Mungu kwa kila mtu aliyeokoka kwenda kanisani na kukusanyika pamoja na wenzake. Ni amri ya Mungu kwa kila mtu aliyeokoka kwenda kanisani na kukusanyika pamoja na wenzake. Nimesema ni nini? Amri. Umeamriwa. Unajua Wakristo wa siku hizi wanahitaji msaada sana sana. Alafu wanasikitisha sana. Wanafikiria Ukristo wao ni kwa ajili ya mchungaji, na wanafikiria kuhudhuria ibada kanisani ni faida ya mchungaji. Kufikiri hivyo sio sawa sawa. Kuhudhuria ibada ni faida yako. Kuja kwako kanisani ni faida yako. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia maneno haya? Kuja kanisani ni faida yako. Mungu amekuamuru hivyo. Ndiyo. Nataka tuone andiko moja muhimu sana la ajabu. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5. Na nataka nifundishe vizuri ili mwakani ukipata neema ya kuingia. Maana unafikiria Jumatano ni karibu sana. Ni karibu kama Mungu atakuwa na wewe. Lakini kama Mungu hatakuwa karibu na wewe, Jumatano ni mbali sana. Ikiwa Mungu atakuridhia, moja ya mambo muhimu kuyaweka mbele za Bwana, utakuja kanisani kwa uaminifu. Nasema utakuja kanisani kwa uaminifu. Nasema utafata amri ya Mungu kanisani kwa uaminifu. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5. Umefika pale? Fungua kila mtu. Umefika? Vizuri sana. Na kwa faida nitataka usome mstari wa 5 mpaka wa 6, usikie maelekezo yaliyonyoka. Twende 1 2 3, kanisa zima. Ehe. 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 Ndiyo. Ndiyo. Breki ya kwanza nini? Elekezeni nyuso zenu hapo. Hapo alipopachagua Bwana. Elekezeni nyuso zenu hapo. Kwa nini? Hapo Bwana ameliweka jina lake. Jina la Mungu limewekwa kanisani, kwenye nyumba ya Mungu.
Mungu anamtaka kila aliyeokoka kuelekeza nyuso yake pale. Umeona maneno haya? Haitoshi. Sentensi inayofuata. Kwa nguvu zaidi. Kwa nguvu zaidi. Elekezeni nyuso zenu pale, nawe uende huko. Na nani? Na wewe. Mshike mkono jirani yako, mwambie na wewe uje hapa mahali Bwana alipopachagua. Muulize, unasema umeokoka? Na muulize, nasikiaga unasema umeokoka, japokuwa sina hakika na wokovu wako, lakini umesikia maneno ya Bwana, nawe uje hapa kanisani. Biblia ya Kiingereza, kabla sijaikoti, kuna maneno mazuri unatakiwa kuyajua. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu, ameweka jina lake, maana ni makao yake. Mahali jina la Mungu liko ni makao ya nani? Jina la Mungu liko wapi? Kwenye nyumba yake. Mmenipata eh? Anasema elekezeni nyuso zenu hapo, nawe, na wewe, na wewe, na wewe nasema, na wewe nasema uende huko. Katika Biblia ya Kiingereza kwa mfano NIV, New International Version, napenda ile sentence yake inasema, to that place you must go. Kwenye hilo eneo au pale mahali lazima uende, sio hiari. To that place you must go. Holy Bible inatumia maneno there you shall go. There you shall go. Kwa Biblia za Kiingereza zinakwambia pale lazima uende. Umenipata? Hiyo tumesoma Kumbukumbu hiyo. Na wewe uende huko. Biblia ya Kiingereza inasema pale lazima wewe uende. Kuna mtu aliyeokoka hapa? Nauliza, kuna walokole hapa kweli? Nauliza, kuna walokole hapa leo? Unatakiwa kuwepo wapi? Eh? Wapi? Wapi? Kanisani. Kwa nini uwepo kanisani? Ndio makao Mungu aliyoyachagua, ameweka jina lake. Unaona, Mungu anasema ni lazima twende kanisani, sio hiari kama unavyofikiria. Ah, mimi nimechoka. Ah, mimi nimekasirika. Ah, mimi unafikiri asala ni ya mchungaji? Eh? Asala ni ya mchungaji? Ndivyo unavyofikiria? Mungu anasema lazima twende katika nyumba yake. Kumekuwa na uzembe katika kizazi hiki juu ya masuala ya ibada, juu ya masuala ya kanisa.
Wanafikiria wanao huo uhuru, wanaofikiri wanao, maadamu wameokoka atakuja kanisani anyhow. Kama najisikia naenda, kama sijisikii siendi. Kanisani hatuji kwa sababu tunajisikia. Kanisani tunakuja kwa sababu Mungu ametuamuru tuje kanisani. Sijui kama unanielewa. Kanisani hatuji kwa sababu tunajisikia. Kanisani tunakuja kwa sababu Mungu Baba yetu ametuamuru twende kanisani. Shika mkono jirani yako mwambie tumeamuriwa kwenda kanisani na Mungu mwenyewe. Ndio. Angalia Waebrania. Nataka hapa kwanza mnielewe, ili mwakani ukipata neema uache mchezo na kanisa. Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Somo letu ni nini? Umeanza kuona? Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Biblia Takatifu inasema maneno haya. Mmefika? Nataka tu tunasoma wote, ili usije ukasema hiyo ni Biblia ya mchungaji na yako ulioshika. Mmefika? Haya, tusome mstari wa 25. Someni kwa nguvu zaidi. Wala msiache kukusanyika. Kama ilivyo desturi ya wengine. Maneno ya nani hayo? Yesu Kristo mwenyewe alionyesha wazi jinsi ilivyo lazima kwa kila Mkristo kuwamo nyumbani mwa Bwana au kanisani. Yesu Kristo mwenyewe alionyesha wazi jinsi ilivyo lazima kila Mkristo kuwamo nyumbani mwa Bwana au kanisani. Jinsi ilivyo lazima kuwamo kanisani kwa waliookoka. Yusufu na Mariamu tuliposoma pale, walipomtafuta kwa huzuni Yesu Kristo baada ya kumkosa kwa siku tatu, walipomuona wakamwambia, tumekutafuta kila mahali. Yesu aliwaambia, kwa nini kunitafuta kila mahali? Kwa nini mmefanya hivyo? Mkristo hatafutwi kila mahali. Mkristo kama anatafutwa anapatikana kanisani. Sijui kama umenielewa. Yesu akamwambia, kwa nini mnanitafuta kila mahali? Mimi sipatikani kila mahali.
Kuna eneo maalum mnatakiwa mwe mnajua ambalo mimi napatikana pale. Ni eneo nililoamuriwa na baba yangu. Imenilazimu kuwa nyumbani mwa Bwana kama mtoto wake. Leo sio tu Wakristo hawapatikani nyumbani mwa Bwana, hadi watumishi wa Bwana wenyewe leo hawapatikani nyumbani mwa Bwana. Uongo kweli? Kwa nini mnanitafuta mimi? Hamkujua, anawaambia hivi, hamkujua inanipasa, inanilazimu mimi, mtu kama mimi, kuwako nyumbani mwa baba yangu. Hamkutakiwa hata kupita mtaani, nyinyi mlitakiwa mnyooshe mje hapa. Huko mlienda kutafuta, mliamua kujichosha tu. Mwe mnajua mimi ni Mkristo. Wakristo wanapatikana wapi? Nauliza, Wakristo wanapatikana wapi? Wakristo wanapatikana wapi? Kama kweli wewe ni Mkristo, mwakani ikiwa Mungu atakujalia, moja kati ya jambo Mungu analitaka kutoka kwako, mahudhurio yako kanisani. Nasema mahudhurio yako kanisani. Hamkujua imenipasa kuwapo nyumbani mwa nani? Ikiwa Yesu Kristo kwake ilikuwa ni lazima kwenda kanisani. Nitarudia maneno hayo. Ikiwa Yesu Kristo kwake ilikuwa ni lazima kwenda kanisani kwa Yesu mwenyewe, basi ni zaidi sana kwa kila mtu anayesema yeye Kristo anakaa ndani yake. Ikiwa Yesu Kristo kwake ilikuwa ni lazima kwenda kanisani, basi ni zaidi sana kwa kila mtu ambaye anasema Yesu Kristo anakaa ndani yake. Yaani kama Yesu mwenyewe ilikuwa ni lazima kwake kwenda kanisani, Yesu Kristo mkombozi wetu kwenda kanisani kwake ilikuwa ni lazima, basi kwangu mimi ni zaidi sana kwenda kanisani, imenilazimu. Yesu Kristo anakuwa ndani yangu, anakuwa ndani yako. Kama hilo jambo ni kweli, basi imekupasa wewe kuenenda vile vile kama Yesu Kristo alivyoenenda. Nitarudia maneno hayo. Yesu Kristo anakaa ndani yako, anakaa ndani yangu, basi imenipasa kuenenda vile vile kama Yesu Kristo alivyoenenda alipokuwa hapa duniani. Tuna vielelezo viwili kwenye maisha yetu vya kufuata. Kielelezo cha kwanza Ni Yesu Kristo. Kielelezo cha pili ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 6, Biblia inasema maneno muhimu nataka tuyaseme. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari ule wa 6. Mmefika? Hebu someni maneno hayo. Naam. Ehe. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyofanya nini? Alivyoenenda. Umeona Yesu anavyosema? Kama tunasema Yesu Kristo anakaa ndani yetu, moja ya wajibu wetu ni kuenenda kama Yesu Kristo vile vile alivyoenenda. Yesu Kristo kwenda kanisani haikuwa hiari, na wewe kwenda kanisani haiwezi kuwa hiari. Ikiwa wewe umeokoka na ni Mkristo unayefuata nyayo za Yesu Kristo, basi kwako itakuwa ni lazima kwenda kanisani na utafurahia kufanya hivyo. Yesu Kristo alikaa kanisani siku tatu. Yuko tu kanisani. Wakristo wa leo wakienda kanisani, kama hana tatizo linalomfanya asubirie muujiza, hakai. Kama hana tatizo linalomfanya asubirie maombi, hakai kanisani. Wanakaa kanisani kama wanaungua na moto. Yaani wanaangalia tu ibada itaisha saa ngapi tuondoke. Kwa nini? Watu wa kizazi cha leo hawajui umuhimu wa kanisa, hawajui umuhimu wa ibada, hawajui matukufu yaliyoko kwenye kanisa. Ndio maana watakuwa na haraka, hata wakija kanisani wana haraka, wana haraka na mambo. Yuko kanisani lakini yuko tu na mambo yake ya nyumbani, yuko nayo kanisani. Kakaa kanisani katika mwili, lakini katika mawazo yuko nyumbani. Daudi mfalme alifurahi mno alipoambiwa na wenzake, haya twende nyumbani mwa Bwana. Mfalme. Labda tusome maandiko. Zaburi 122 mstari wa kwanza. Sikia maneno ya Mungu. Mfalme, mfalme.
Mfalme anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Mfalme anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Watu wa leo wanafurahi kuja nyumbani mwa Bwana. Kuna wengine wanakuja nyumbani mwa Bwana kama adhabu, wanakuja nyumbani mwa Bwana kama makwazo. Lakini mfalme anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Nataka nikuhakikishie, kama ungejua nyumbani mwa Bwana kuna nini, ungekaa kanisani kila itwapo leo. Kama ungejua nyumbani mwa Bwana kunatolewa nini, usingekosa ibada kama unavyofanya. Kama ungejua Mungu ameweka jina lake mahali gani, nataka nikwambie wewe ungekuwepo pale, ungeelekeza uso wako pale. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Mfalme, nyumbani mwa Mungu kuna amani ambayo huwezi kuipata mahali popote. Nyumbani mwa Mungu limewekwa jina la Mungu ambalo huwezi kulipata mahali popote. Nyumbani mwa Mungu kuna faraja ambayo huwezi kuipata mahali popote. Nyumbani mwa Mungu kuna misaada ambayo huwezi kuipata mahali popote. Nyumbani mwa Mungu kuna kuhuishwa ambako huwezi kupata mahali popote. Nyumbani mwa Mungu huwa tunatoa mizigo kwa namna ya ajabu ambayo huwezi kufanya mahali popote. Nyumbani mwa Bwana huwa tunatiwa moyo kwa namna ya ajabu ambayo huwezi kupata mahali popote. Ndio maana Daudi anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Mfalme anaacha ikulu anakwenda nyumbani mwa Bwana. Nataka nikushangae wewe ambaye ukija kanisani unakuja kwa manati, unakuja kwa kujisukuma, eti unadai umeokoka. Watu waliookoka hawajawahi kuwa kama wewe na hawawezi kuwa kama wewe. Kama unasema Yesu ni Bwana, maandiko yanasema unapaswa kuenenda kama yeye alivyoenenda. Huwezi kusema Yesu ni Bwana na unaenenda unavyojua wewe. Haiwezekani. Leo makanisa mengi, kelele za watumishi wa Bwana, waumini hawahudhurii nini? Ibada. Waumini wanakuja vile wanavyojisikia, na ndiyo maana matatizo hayawezi kuwaisha. Ukiasi kuja ibada, umeasi amri ya Mungu. Wewe unajua hivyo. Umeasi amri ya nani? Na mtu yoyote muasi wa amri ya Mungu anajua anachostahili kupewa. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Ukitaka kufanikiwa kama alivyofanikiwa Mfalme Daudi, inakubidi uwe na furaha kukaribia nyumbani mwa Mungu. Inakubidi uwe na furaha kumkaribia Mungu kwa kwenda kanisani. Uwe na furaha kumkaribia Mungu kwa kwenda wapi? Watakatifu wa zamani walikuwa na shauku ya ajabu ya kwenda kanisani, na waliona nyumba ya Bwana ilipendeza mno kwao.
Watakatifu wa zamani walikuwa na shauku ya ajabu ya kwenda kanisani, na waliona nyumba ya Bwana ikipendeza mno kwao. Leo walokole hawapendi kuja kanisani. Na kama hupendi kuja kanisani, nini kinakuleta? Kwa sababu msingi mmojawapo wa kuja kanisani lazima uwe na ile furaha, nalifurahia. Lazima uwe unafurahia. Kama haufurahii kuja kanisani, unakuja kufanya nini? Kwa sababu hilo tu peke yake linakufanya usipate kitu chochote kutoka kwa Mungu. Watakatifu wa zamani kwao, siku moja kanisani ilikuwa ni bora kuliko siku 1000. Siku hii sijui unaelewa hiyo thamani ya kanisa. Kwa watakatifu wa zamani, siku moja kanisani ilikuwa wanaichukulia ni siku bora kuliko siku 1000 mtaani. Umeona tofauti hiyo? Unajua siku 1000 ni zaidi kidogo ya miaka 3. Siku hii ni bora kuliko siku 1000 za shughuli za dunia, kukaa nyumbani mwa Mungu. Siku hiyo. Maandiko yanasemaje katika Zaburi 84? Nyuma tu pale. Zaburi 84 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili, alafu tasoma mstari wa 10. Maandiko yanasemaje? Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Mstari wa 10. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku 1000. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Ningependa kuwa mlinzi nyumbani mwa Bwana kuliko kukaa katika nyumba za uovu. Daudi anasema bora mimi ningependa nipewe kazi, niwe bawabu, niwe mlinzi. Mfalme anatamani kufanya kazi ya ulinzi kwenye nyumba ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anajua siku moja kwenye nyumba ya Mungu ina ubora kuliko siku 1000 za mahangaiko nje ya kanisa. Sijui umeona maneno hayo? Mtu Anayeonyesha jinsi ambavyo amekomaa kiroho. Mtu anayeonyesha jinsi ambavyo amekomaa kiroho ni kwa jinsi ambayo ana shauku kubwa ya kwenda kanisani. Ikiwa mtu anajiona kuwa ni nabii na hana haja ya kwenda kanisani, huyo ni nabii wa uongo. Nabii wa kweli atakuwa kanisani. Ana binti Fanuel kila siku alikuwa kanisani. Nabii Ana binti Fanuel kila siku alikuwa kanisani. Luka sura ya 2 mstari wa 36. Luka sura ya 2 mstari wa 36. Nataka msikie maneno hayo. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanuel wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Haondoki wapi? Kanisani. Huyu alitokea saa ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Yaani huyu kwa kukaa kwake kanisani muda wa kutosha aliweza kupata mafunuo ya kile ambacho watu wanakitarajia. Akaenda akawaambia habari ya hicho. Ana binti Fanuel alikaa hekaluni usiku na mchana. Napenda niwatangazie mapema, mwakani kama Mungu akitupa uhai, kutakuwa na shughuli nyingi za kukaa kanisani usiku na mchana. Najua hujanisikia, ndio maana hupigi makofi. Na mimi nasema hata usipopiga makofi, ila nataka nikwambie kama Mungu ataniweka hai, habari njema ni kwamba tukianza Januari tutakaa nyumbani mwa Bwana muda wa kutosha kwa maombi yanayoeleweka, maombi yasiyoeleweka, maombi ya mpangilio, maombi yasiyo na mpangilio. Kama Mungu atatujalia 2025, huo ni mwaka wa kukaa mbele zake kwa uaminifu, kwa sababu Biblia inasema msiache kuambiana, siku zimekaribia. Tunataka baraka za Bwana, tunataka kwenda mbinguni, tunataka maisha yabadilike, tunataka kwenda mbinguni, tunataka baraka na ushindi, tunataka kwenda mbinguni. Tutakaa mbele za Bwana kwa uaminifu. Kama utakuwa tayari, punga mkono wako namna hii. Kama hautakuwa tayari, acha. Mungu ana watu. Maombi, tutakaa mbele za Bwana usiku na mchana kwa jina la Yesu. Kumekuwa na uvivu mwingi wa kukaa mbele za Mungu. Alafu watu Eti wanataka mambo yawaendee vizuri vile wanavyotaka. Watu wanachekesha. Kaokoka, anajiita ameokoka, lakini mambo ya Mungu hayapi kipaumbele. Ya kwake yana kipaumbele kuliko ya Mungu. Muda wa Mungu hauheshimu, eti wa kwake ndo anauheshimu. Anajidanganya eti atafanikiwa. Wakati mlokole ikifika Jumapili anatafuta sababu za kumfanya akae nyumbani kwake. Kwa nini? Kwa sababu hawajawahi kumpa Mungu heshima anayostahili. Mimi nataka niwaambieni ukweli, kama humpi Mungu heshima anayostahili kwenye maisha yako, Mungu hawezi kukupa heshima unayostahili. Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, mbinguni hamwingii. Ni maneno ya nani haya? Mtu anakuja kanisani kama wanaenda kumkamua jipu. Umelazimishwa? Utapata baraka. Utapata baraka, lakini kazini, mtu huyo kazini, kanisani mpaka aamshwe, lakini mtu huyo kazini anaamshwa na nani? Anaweka alarm. Nakosea? Lakini kanisani unafikiri Mungu hakuoni? Unafikiri Mungu ni mjinga? Mungu anaangalia ikifika saa ya jambo lake, saa ya maelekezo yake, unatekeleza kwa hofu kiasi gani? Ikifika saa ya jambo lako, unatekeleza kwa hofu kiasi gani? Mungu yuko hapo anakuona. Na Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu, apandacho mtu, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Angalia maandiko. Ikiwa mtu anajiona amekuwa sana kiroho na anafikiri kiwango cha ama amefikia kiwango cha mitume wanafunzi wa Yesu Kristo wale 12, na kujiona kwamba hana haja ya kwenda kanisani, unajidanganya. Luka 24 mstari wa 53. Luka 24 mstari wa 53. Utaona, fungua Biblia yako hapo mbele tu hapo. Luka 24 53. Biblia inasema hivi, mstari ule wa mwisho kabisa. Mmefika? Luka 24:53. Neno la Mungu linasema hivi, nao walikuwa daima ndani ya nini? Ndani ya hekalu. Kwa kufanya nini? Wanafunzi walikuwa daima wapi? Muda mwingi wewe unautumia wapi? Muda mwingi wewe unautumia wapi? Ukisoma Biblia yako vizuri, wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa wanahudhuria ibada na wanatunza muda wa ibada. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza, walitunza ibada, walitunza na muda wa ibada. Matendo 3:1. Mmefika ndugu zangu pale? Biblia inasema hivi, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea Pamoja kwenda wapi? Hekaluni. Saa ya nini? Saa ngapi hiyo? Wanakwea kwenda kwenye ibada saa ngapi? Kama wanafunzi walienda kwenye ibada, wewe inakushinda nini kuja kwenye ibada? Huwezi kupangilia mambo yako na ukapata muda wa ibada? Ibada ina nafasi gani moyoni mwako? Kama ibada ina nafasi ya kwanza moyoni mwako, lazima utaitafutia nafasi. Umeona maneno haya? Lazima utaitafutia nafasi. Matendo ya Mitume 22 mstari wa 17. 22:17. Ikawa nilipokwisha kurudi Yerusalemu, nilipokuwa nikisali ndani ya hekalu, nikawa hali ya kuzimia roho. Nikawa nikisali ndani ya nini? Ya hekalu. Nikawa hali ya kuzimia roho. Akawa akisali ndani ya hekalu. Alipozimia roho alipata mafunuo. Kanisani unaweza kupata mafunuo ya namna ya kufanya kitu unachotaka kufanya. Kanisani unaweza kupata mafunuo yaliyojaa maelekezo ya kuepuka uharibifu. Ukisoma hapa utaona watu waliookoka katika kanisa la kwanza walijua mno ulazima wa kuwa kanisani kila siku. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 46. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 46. Neno la Mungu linasema hivi. Mmefika sijui? Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu. Sijui kama umefika. Nasoma Matendo ya Mitume 2 mstari wa 46. Tuseme wote, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba nyumba kwa nyumba, na chakula cha ushirika kwa furaha na kwa moyo mweupe. Naomba kurudia tena maneno hayo. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Umeona? Umeona namna ya kuja kanisani? Haikuwa Jumapili tu peke yake.
Kuja nyumbani mwa Bwana kila unapopata nafasi haikuwa Jumapili tu peke yake, haikuwa tu siku fulani ya sikukuu. Siku zote mtu aliyeokolewa anaonyesha tofauti iliyoko kati yake na wasiomcha Mungu kwa jinsi anavyokwenda kanisani zaidi ya siku moja kwa wiki. Tunao Wakristo wa jina wanaokwenda kanisani kila Jumapili. Lazima kuwe na tofauti. Kila siku ya ibada kanisani inatubidi kwenda ili kukusanyika pamoja na wenzetu. Ni lazima kujihadhari na masumbufu ya dunia hii. Masumbufu ya dunia hii yanaitwa hema ya uovu, ambayo yanatuzuia tushindwe kwenda kanisani mara kwa mara. Ni lazima tuombe Mungu tufunguliwe katika hali hii, ili kila mmoja wetu Mungu akimweka hai aweze kuhudhuria ibada kanisani kwa uaminifu. Sababu tano za ulazima wa kukusanyika pamoja kanisani. Sababu tano za ulazima wa kukusanyika pamoja kanisani. Sababu tano za ulazima wa kukusanyika pamoja kanisani. Sababu ya kwanza, Mungu kama baba yetu husema nasi kipekee tunapokusanyika pamoja kama watoto wake. Mungu kama baba yetu husema nasi kipekee tunapokusanyika pamoja kama watoto wake. Hiyo ni sababu ya kwanza. Tunapokusanyika pamoja, Mungu husema nasi kipekee kama watoto wake. Baba anaweza kusema na mtoto mmoja mmoja juu ya mambo kadhaa. Hata hivyo, mambo ya undani mno yanayohusu watoto wake, baba hupenda kuyazungumza baada ya kuwakusanya kwanza watoto wake wote ili wasikie wote. Baba akiwa na watoto wengi, kuna mambo fulani fulani anaweza kuzungumza na mtu mmoja mmoja, lakini anapotaka kuzungumza mambo ya msingi huwa anasema naomba kiitishwe kikao, watoto wangu wote waje hapa. Inafanyika haifanyiki? Inafanyika. Mwanzo 49.
Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Hebu pigeni kelele mseme, kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, mumsikilize Israeli baba yenu. Ndiyo. Kwa nini Israeli anakusanya watoto wake? Anataka kuwaambia mambo yatakavyokuwa siku za mwisho. Kwa nini Mungu anataka watu wakusanyike pamoja? Mungu anataka kuwaambia kwa pamoja siri za mambo yatakavyokuwa mbele yao. Zaburi 50 mstari wa 5. Maandiko anasema hivi, fungua Biblia yako. Zaburi 50 mstari wa 5. Mmefika? Amina, mmefika? Bado. Zaburi 50 mstari wa 5, mmefika? Soma maneno ya Mungu yanasemaje hapo? Ehe. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyieni. Nikusanyieni. Umeona Mungu anataka mfanye nini? Mkusanyike. Anataka kukupa siri za maisha haya. Anataka kukupa akili. Akili na kibali. Katika kila jambo ambalo watu wanalifanya lina akili yake anayo Mungu. Unafanya biashara, kuna akili ya biashara. Unafanya kilimo, kuna akili ya kulima. Unafuga, kuna akili ya kufuga. Ndio maana mnakumbuka Laban alipokuwa anamletea usumbufu Yakobo kwenye kuchunga, na baadaye akamwambia Yakobo, Bwana sikiliza, mimi nimeona mambo ya kulipana lipana haya tutasumbuana. Itakuwa tu wanyama watakaozaliwa wenye madoa madoa au watakuwa wa kwako, lakini ikizaliwa rangi moja ama rangi mbili au ni wanyama wangu. Baada ya kufanya uchunguzi, Labani akaona wanyama wanaozaliwa wa madoa madoa ni wachache. Labani akamkomoa akamwambia Yakobo, wale wa madoa madoa kuanzia sasa hivi utashika, kuanzia hawa watatu ni wako. Kwa hiyo wewe chunga, wakizaliwa wa madoa madoa wewe utachukua, kwa sababu anajua hawa hawazaliwi. Unajua katika kila jambo analolifanya mwanadamu kuna akili Mungu anayo juu ya hilo jambo. Mungu akamwambia Yakobo, nimesikia maelezo hayo, sasa safari hii nitakupa akili. Akamwambia akate miti miwili. Hiyo akili Yakobo alikuwa nayo? Hakuwa nayo. Na Mungu akamwambia sasa hii miti hii uiunganishe hivi, alafu uichomeke pale unaponywesha. Akili hiyo. Na ukichomeka hiyo kila siku wewe unanywesha. Wanyama wakishika mimba safari hii wanaokunywa hayo maji wanazaa wanyama wengine wote wa madoa madoa. Kwa mara ya kwanza Labani alipigwa surprise.
Akaona wanyama wana mimba, akawa anafurahi. Wanyama wote wana mimba, anafurahi. Anajua hapa Yakobo atambulia wawili, wae bwana we. Anashangaa wakitoa wa madoa, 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 mimba zote wa madoa. Yakobo akasema wangu hawa, si ndio ulisema vile wangu. Mungu anaweza kukupa akili, na hiki ndio kitu ambacho Wakristo wengi hawajui. Hiki ndicho kitu kilimfanya Suleiman awe wa tofauti. Alipewa vitu tu viwili, alipewa akili na kibali. Si mnasoma? Kuna akili unaihitaji kwenye eneo unalotafutia pesa yako, na kibali. Mungu hawezi kukupa kama hauna muda naye. Atakupa vipi? Ndio maana watu wana struggle. Ni unauza nyanya, Mungu anaweza kukupa akili ya namna nyanya hizo hizo ya namna ya kuziuza ukawa tajiri. Lakini hatupewi hiyo. Kwa nini? Hatuna muda na Mungu, hatuna muda wa mambo ya Mungu. Unajua Yusufu alikuwa na akili na kibali. Sijui kama mnasomaga vizuri ile Mwanzo 37. Alikuwa na akili na kibali, akapata kibali kwa Potifa. Potifa akamwachia vitu vyote. Potifa akasema, mimi mambo mawili tu, mke wangu usiguse, alafu na chakula niwe nakula kila siku. Mambo mengine bwana wewe endelea nayo. Umeelewa? Hata baadaye Yusufu alipoenda jela, alipotoka jela, alisema Farao, tupate wapi mtu kama huyu mwenye akili hizi? Yaani hadi yeye mwenyewe Farao hayumo. Na ndio maana Farao akamwachia Yusufu kusimamia mambo ya vyakula mpaka na yeye. Umeelewa? Mnajua kwa nini Wakristo mna struggle? Eh? Wanakujaga watu ofisini kwa ajili ya counseling, nikimwombea Mungu anamwambia, mwambie aache kufanya anachofanya, mwambie afanye hiki. Baada ya maombi namwambia, sikiliza wewe, acha unachofanya. Ha, sasa hiki mimi nilipewa sina nani. Nasema unataka kufanikiwa hutaki? Nataka. Sikiliza, acha hiki unachofanya, nenda ukaanze hiki ukafanye. Umeelewa? Kafanye nilichokwambia. Wanaenda kufanya nilichowaambia, wanafanikiwa. Na inakuwa rahisi. Mungu ana akili ya kila unalotaka we kulifanya, ila hajakuwa kugea akili na kibali, kwa sababu wewe hauna muda naye. Wewe unaotuona sisi watu wa kanisani, wewe unatuona sisi ni machizi. Sisi tunaoshinda humu kanisani, wewe unatuona sisi machizi. Muulize Yakobo. Aliambiwa tu rahisi, kata mti ule na ule pale. Kwani unafikiri miti alikuwa haijui? Alikuwa anaijua, lakini alikuwa anajua kazi yake? No, Mungu anajua. Kuna wengine hapa, ukitoa nafasi kwa Mungu, ukawa mwaminifu kwenye ibada, nataka nikuhakikishie, unatoboa kwenye fursa kwa rahisi tu kabisa. Unapata tu kibali, yani umeenda. Umeenda. Sijui kama umeelewa hiyo. Sijui kama umeelewa hiyo. Sijui kama umeelewa hiyo. Sijui kama umeelewa hiyo. Jambo la pili, kwa nini ni muhimu tukusanyike kanisani? Mungu Hujitukuza kipekee katika kusanyiko. Mungu hujitukuza kipekee katika kusanyiko. Watoto wake Mungu wanapokusanyika pamoja kwa jina lake, yani kutokana na agizo lake, kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu kanisani, Mungu hujitukuza kipekee kati yao. Utukufu wa kipekee wa Mungu hudhihirishwa katika kusanyiko la watu wa Mungu linapojihuzurisha mbele za Mungu. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 10 hadi mstari wa 11. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 10 hadi 11. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 10 hadi 12. Nyakati wa Pili 5:13. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 10 hadi 12. Maandiko hayo yanaonyesha utukufu wa Mungu unadhihirishwa pale wana wa Mungu wanapokusanyika pamoja. Kwa mfano, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 mstari wa 10 hadi 12. Maandiko yanasema hivi: siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horeb, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wakapate na kuwafundisha watoto wao. Umeona maneno hayo? Mkakaribia, mkasimama chini ya ule mlima, mlima ukawaka moto mpaka kati ya mbingu, kwa giza na mawingu na giza kuu. Bwana akasema nanyi kutoka katika moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Umeona eh? Nikusanyikieni. Walipomkusanyikia Bwana akasema. Tunapokusanyika kama hivi, Mungu anasema na mtu juu ya jambo fulani. Ukisoma ile Wafalme 8 utaona walipokusanyika watu wa Mungu, uwepo wa Mungu ukashuka. Ukisoma Nyakati vile vile 5:13, Nyakati wa Pili, uwepo wa Mungu unashuka. Hilo ni jambo muhimu. Mungu anataka ashushe uwepo wake pale watoto wake wanapokusanyika pamoja. Tatu, Mungu hutufundisha kipekee kanisani. Kwa nini ni muhimu kukusanyika kanisani? Kwa sababu Mungu hutufundisha kipekee kanisani. Yesu Kristo alikuwa akifundisha katika hekalu au kanisani kila siku. Yohana 8:2 na Marko 14:49. Mafundisho ya Yesu hekaluni yaliyokuwa yamejaa mafunuo ya kipekee katika neno la Mungu. Ibadani kuna mafunuo ya kipekee katika neno la Mungu. Yohana sura ya 8 mstari wa 2. Marko sura ya 14 mstari wa 49. Baada ya Yesu kuondoka kwetu, Roho Mtakatifu amewekwa ndani ya watu wa Mungu awe mwalimu.
Na ameteua wengine kuwa walimu. Najua mnasoma maandiko hayo. Waefeso 4:11 hadi 15. Jambo la ngapi tunakwenda? La nne. Jambo la nne, Mungu huzifunua dhambi tunazozitenda bila kujua tunapokuwa nyumbani mwake. Mungu huzifunua dhambi tunazozitenda bila kujua tunapokuwa nyumbani mwake. Dhambi ni nini? Dhambi ni kufanya yasiyotupasa kufanya. Dhambi ni nini? Dhambi ni kutokufanya yanayotupasa kufanya. Sentensi kama zinafanana hazifanani. Ya kwanza, dhambi ni nini? Dhambi ni kufanya yasiyotupasa kufanya. Dhambi ni nini? Dhambi ni kutokufanya yanayotupasa kufanya. Imekukaa sentensi hiyo? Pasipo kufahamu na tena bila kukusudia, unaweza ukatenda dhambi bila kujua. Lile unalofanya bila kukusudia linaweza kuwa ni dhambi mbele za Mungu. Ukifanya dhambi bila kukusudia, nataka nikuhakikishie, ama ukifanya dhambi bila kujua kwamba hiyo uliofanya ni dhambi, bado unakuwa na hatia mbele za Mungu na utailipia usiporekebisha. Sasa unapokuja kanisani, sawasawa na Mambo ya Walawi 5:17, unafundishwa na unagundua kumbe hiki nilichofanya hakikuwa sawa, unakirekebisha. Kanisani dhambi zinawekwa waziwazi. Tunapokuwa tunamsikiliza mtumishi wa Mungu anapofundisha, Mungu anaweza kumtumia mtumishi wa Mungu kukuelezea jambo ulilolifanya halikuwa sawa sawa, lazima ulirekebishe. Mungu anafanya hivyo, anazifunua dhambi ambazo tunafanya bila kujua ama bila kukusudia. Kupitia mtumishi wake inabidi urekebishe. Na hilo jambo linafanyika kiurahisi katika nyumba ya ibada. 5. Hapo si nimewapa maandiko? Mambo ya Walawi 5:17. 5. Jambo la tano. Mungu hutupa majibu ya maswali yetu na kuyafumbua matatizo yetu kanisani. Hilo ni jambo la tano. Mungu hutupa majibu ya maswali yetu na kuyafumbua matatizo yetu kanisani. Unapokuwa unatafakari neno la Mungu mwenyewe nyumbani, unaweza ukabaki na maswali mengi. Mungu anafahamu hali hiyo. Unaweza pia ukawa na matatizo katika kuyafahamu mapenzi ya Mungu katika jambo fulani linalokuhusu. Mungu anafahamu hali hiyo. Unapokwenda kanisani, Mungu utafuta njia ya kukupa ufumbuzi wa tatizo lako katika ujumbe wa neno la Mungu na kwa njia nyinginezo kanisani. Mungu anafahamu hali hiyo. Unapokwenda kanisani, Mungu Utafuta njia ya kukupa ufumbuzi wa tatizo lako katika ujumbe wa neno la Mungu au kwa njia nyingine kanisani. Inaweza kuwa ushuhuda wa mtu, ama unaweza kuwa uimbaji wa kwaya. Unaweza kupata jawabu lako kanisani. Zaburi 73 mstari wa 16 hadi wa 17. Zaburi 73 mstari wa 16 hadi 17. Nami nalifikiri jinsi ya kufahamu hayo, ikawa tabu machoni pangu. Hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, nikautafakari mwisho wao. Umeona maandiko haya? Unaweza kusoma maandiko nyumbani ukawa na maswali ambayo hayana majawabu. Ukija kanisani unaweza kupata majawabu ya maswali ulionayo. Tuko pamoja mpaka hapo? Maandiko yanasema, nami nilifikiri jinsi ya kufahamu hayo, ikawa tabu machoni pangu. Hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, mpaka nilipoenda kanisani. Kuna mambo utapata ufumbuzi wake mpaka utakapokuja kanisani. Sita na mwisho, kanisani. Kwa nini ni muhimu kuja kanisani? Karama mbalimbali za Roho hutumika kanisani kwa kujengana. Karama mbalimbali za Roho hutumika kanisani kwa kujengana. Karama mbalimbali hutumika kanisani kwa kujengana. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 hadi wa 7. Na Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 26. Katikati ya watoto wa Mungu pana tofauti za karama, pana tofauti za huduma, pana tofauti za kutenda kazi. Tunapokutanika pamoja inakuwa ni rahisi mtu mmoja kumhudumia mwenzake kadiri alivyopewa karama na Roho Mtakatifu. Hayo maandiko ya Wakorintho sitayasoma, nimekupa tu. Nachotaka nikwambie, shetani leo amewaondoa watu kanisani na kuwanyang'anya watu umuhimu wa kuja kanisani kwa mambo ya hovyo hovyo tu.